Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili. Mada yetu ya pili inasema,
Nimesahau.
naona ni kusitua hapo,
Umesahau. Inasemaje? Umenishtua nini?
ni kusitua.
Ah, mimi siogopi bwana.
Uogopi?
Uoga uko ndani, mimi sina uoga.
Mimi wewe sasa nakuwa kama mimi, hata ije askari na bunduki, mimi nikiwa na rungu na mkuki siogopi.
Hata mimi siogopi, sina uoga mimi.
Ikija jambazi na bunduki, mimi siogopi nikiwa na rungu na mkuki. Mada yetu ya pili inasema hivi, kitu gani unaogopa maishani mwako?
Cha kwanza ni ugonjwa au kuumwa. Yaani ikitokea nimeumwa da, yaani waga nakosa raha kabisa, kwa sababu yani hata hivyo vitu vya kutafuta kazi, sijui pesa, vyote unavisahau. Yaani unakuwa unawaza da, yaani hapa kwanza nipone kwanza.
Uoga wangu mimi baada ya kupata umri, mimi naogopa serikali iliyoko madarakani kama inakuwa inafanya ubabiloni kwa wananchi. Hicho ndo kitu nachokiogopa. Basi hakuna kingine.
Babiloni.
Ubabiloni kwa wananchi. Kwa nini umefikiria hivyo
Basi hakuna kingine.
Ehe.
rafiki yangu?
Kwa sababu serikali yani inasimama kama Mungu wa pili katika kukuendeleza wewe kimaisha. Kwa hiyo vitu vingine vyote vimeumbwa, kwa mfano ugonjwa upo, ni vitu ambavyo vipo hivyo haviepukiki. Siwezi kuchagua kusema leo niumwe kesho nisiumwe, lakini serikali naweza kuichagua. Kwa hiyo ikiwa inaniongoza vibaya, moyo unaniuma, nasema ikifika siku niitoe, yaani naweza kuitoa kuiweka serikali nzuri.
Kuwa na taifa la watu ambao wafikiri zaidi, wanatumia zaidi, niseme mihemko zaidi ya kutumia akili.
Miemuko, miemuko ni nini? Hebu tutasifirie hiyo.
Yaani kama mtu unapelekwa na kitu kwamba upepo huu umekuja unaenda tu. Wamesema kwamba hapa kazi tu umekimbia, wamesema sio M4C umekimbia, wamesema sio kimbia na chura umekimbia. Ufuatii kwamba kuna mfano, yani inaweza ikatokea tumekaa hapo wote, wakatoka watu kama 10 wanakimbia, nyote mkaamka mnakimbia, hamjui kinachowakimbiza ni nini. Ukifika mbele unaweza kuona kimbia sijui. Unaona kama tunafanya mazoezi. Kwa hiyo unakuta watu wanapelekwa tu.
Lakini kumbe ulikuwa unafanya mazoezi.
Wewe mwenyewe mgeni na eh?
Ni kweli lakini ni baba baba baba.
Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo.
Hapo
Mimi kitu ninachoogopa kwa kweli ni vita.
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 Kwa hiyo wewe katika vitu vingine wala hamna chochote, vita tu.
Hamna, vita.
Sasa uoga ni Waswahili wanasema kwamba kunguru mwoga inaficha mabawa yake, na uoga sasa tunataka tujue hii uoga ni wakati mwingine uoga ni mzuri ama uoga ni usaba.
Hapa tunachokitazama ni usalama wa maisha. Yaani utazunguka kote, lakini neno usalama wa maisha, maisha kwa kuanza na nafsi afu na maisha yanayokuzunguka. Kwa sentensi hiyo naweza nikasema kwamba uoga ni hali ya hofu ambayo hutawala akili na moyo. Sijasema akili na mwili, akili na moyo. Hiyo hali ya oga ikishautawala, unakuwa unafikiria kwamba hichi kitu ninachokihofia kikitokea, huenda kuna vitu vitaathirika ambavyo vitaniaffect mimi na maisha yangu sasa.
Okay, kutokana na hilo ngoja nikuulize swali. Kitu gani ambacho ulichohofia kikakutokea ukasema kile kitu nilichokihofia kimekuja? Kitu gani ambacho kila mtu anayo hiyo. Kuna kitu alichokuwa anahofia katika maisha yake alafu kikaja sasa.
Ghafla kama chafya.
Kikaja, kitu gani?
Unajua mwanzoni sijaweza kusema kwamba nini nahofia zaidi ama uoga wangu ni nini, lakini naungana mkono na huyu kaka aliyesema uoga juu ya maradhi au ugonjwa na uogopa mno. Sasa hicho kitu hakijawahi kunitokea. Mimi naugua mara chache, naweza nikahesabu mara ambazo nimeugua tangia nizaliwe. Kwa hiyo hakijawahi kunitokea ghafla kwamba nimeugua ghafla kiasi cha kulazwa ama kufanya nini, ila naogopa maradhi.
Unapokuwa barabarani, uoga unapokuwa unakuja, ameingia mtu ghafla barabarani na una gari wewe kama dereva una discuss tayari pale, uoga umekuja pap, nikimgonga huyu nimemuua.
Mshtuko na uoga.
Kwa hiyo inabidi ni fight nimkwepe. Kwa hiyo sana sana kwamba uoga ni kitu kinachokuja ghafla.
Uoga ni kitu ambacho kinakuwa kimejengeka kutoka mwanzo.
Sawa.
Mfano mimi nilikuwa naogopa sana mwezi, sababu nilikuwa naambiwa nikitaka kulia kidogo naambia mwezi unakuja huu. Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho kimejengeka muda mrefu, sio kwamba kinakuja tu ghafla. Kinachokuja ghafla ni mshtuko. Umekutana na baiskeli hapa atakumgonga unashtuka, lakini sio kwa umeogopa.
Nani mwingine atuambie aliogopa nini sana wakati akiwa mdogo?
Mi nilikuwa naogopa kulala mwenyewe, kulala peke yangu.
Kulala peke yako.
Eh, kulala peke yangu da.
Oh, yeah.
Nilikuwa naogopa sana.
Kwa hiyo ulikuwa unalala na nani?
Na mama.
Oh, mpaka umri gani? Mama's boy. Ulikuwa unalala mpaka muda gani?
Mama boy.
Ulilala mpaka miaka mingapi?
Mpaka darasa la pili la tatu, yaani kumuoga sana.
We, we.
Eh, baadaye ndo nikaja sasa nikazoea.
Na mzee pale, tuambie ukweli mzee, tuambie
Hapo tuambie.
Mi labda kupigwa ndio nilikuwa naogopa sana.
ukweli.
Eh?
Kupigwa nyumbani kwa ndio naogopa sana.
Kwa nini kupiga? Kwa sababu fimbo zinauma au ni nini?
Labda unaweza kuwa umefanya kosa ukiwa mtoto mdogo. Sasa ile kosa ukawa ulitambui, alafu mzazi akakuadhibu. Kwa kweli nilikuwa nikiona amebeba fimbo tu nilikuwa najua kwamba hapa leo ni kichapo.
Kimenuka. Eh, tuambie.
Kwa mimi nilipokuwa mdogo, yani especially darasa la kwanza la pili, nilikuwa naogopa sana zile chanjo, sijui za pepopunda, sijui za nini. Yaani zilikuwa zikifika hata dirishani natoka.
Oh,
We.
Yaani lazima nitoke dirishani mpaka siku nyingine inabidi nirudishwe.
jamani. Ehe.
Yaani kirudi mzazi, mbona umewahi kurudi nyumbani? Bwana nimekimbia chanjo. Rudi sasa utazipata wapi zile chanjo? Inabidi labda kesho yake nirudishwe tena. Lakini kwa mimi sikubali kabisa zile chanjo.
Kama kawaida yetu lazima tuweke kidogo kikorombweso, yani watu wacheke kidogo, alafu mada yetu inaendelea.
Kaa chini. Kaa chini. Hapa nina sheria hapa. Nimesemaje?
Huyu atasema tu.
Nitakukata kaoshi.
Kata hata singile sisemi, siogopi.
Hapa ninachapa jogoo na sheria.
Nani kachukua?
Nani? Huyo huyo nani ndio nini?
Angalia huo. Usijifanye ndimu sio wenyewe malimao gwadu ule ule anaiba nani?
Eh bwana mkubwa wa kazi, eh bwana.
Ndio maana
Hivi hapa kuna mtu yote anayetuona hapa?
hapa hamna hatuoni.
Hapa hatuoni.
Tumfanye hamna nini?
Sasa sikiliza jamba mzee wa kazi.
Na kwa kweli.
Kusi, mimi nilishanja Tegeta sio wazo. Huyu tunaenda kumfurahisha huyo.
Unifurahisha? Eh?
Kwa wewe unasema usemi?
Nasema sisemi.
Kusi.
Sisemi, sema.
Jamba, kusi.
Makubaliano.
Mimi sina bosi wenu.
Eh.
Fanyeni kazi. Usilete ujinga.
Sisemi na Ah, ni mimi wewe, wacha.
Ndio. Ndio.
Kweli hiyo ni mimi. Mimi to nimechukua kweli, nimechukua kweli.
Umechukua hujachukua? Eh?
Huyo huyo singili takula mimi.
Nani kachukua?
Ni mimi.
Nani kaiba?
Ni mimi.
Mwizi nani?
Mimi wewe maji yanakuja.
Wewe ndio umeiba.
Ona kule, ona kule.
Sasa kwa nini muda wote mpaka sasa tunasumbuana?
Ona wewe.
Njoo huko.
Aya, kucheka tunaweza cheka, lakini kumbuka mada yetu bado inaendelea.
Mimi wakati nafikiri niko darasa la kwanza nilikuwa naogopa sana ile kuchapwa namba, na nilikuwa nasoma kijijini Moshi kule kuna baridi. Sasa nilikuwa nikiamka asubuhi najitahidi niwahi ili nisiende kuchapwa namba.
Nini kifanyike ili tuweze kukabiliana na hii uoga?
Nafikiri kupiga moyo konde, tuna mazoea.
Mimi huwezi kuniambia kwa kuwa mimi ni mvulana, kwa hiyo nisisafishe mazingira yangu, nisijifulie, nisijipikie chakula kisafi, kwa kuwa mimi ni mvulana, kwa hiyo nisifue, nisipike mwenyewe. Hivi vyote nafanya kwa sababu naogopa kwamba nikiingia kwenye mazingira ambayo ni machafu nitaugua. Kwa hiyo sasa nini kifanyike? Ikiwa kwamba unaona kuna hofu ya kitu fulani, then we amini kwamba ile hofu usipotibu, kutibu ni kuingia na kufanya ili uweze kuokoa. Then ingia uokoe.
Sasa kwa maoni yako dada pale, tuambie, uoga ni kitu kizuri ambacho kinafaa kuendelezwa?
Na kinafaa.
Tupe maoni yako.
Uoga kwa namna nyingine ni kizuri. Mfano, kuna sehemu labda pana tatizo la umeme, hujasomea mambo ya umeme, hujafanya nini, lakini kwa sababu ni mwoga kushika pale, nikishika na sina utaalamu wote nitakufa. Lakini kwa sababu sio mwoga, kwa upande mwingine yani, sio mwoga nikasema ah, mimi siogopi, ngoja nikatengeneze pale, ukashika utakufa. Kwa hiyo kwa namna nyingine uoga unaweza ukasaidia na vile vile usisaidie.
Naona watu wanazungumza sana kuhusu kumbe uoga ni kitu kizuri eh.
Sio kitu kizuri, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa kidogo, sio uoga, lakini unajua mimi sipendi uoga.
Mimi tajiri yangu inanichekesha siku hiyo. Nikisikia mtoto alipita na sindano, nisikia ile kuto. Nibonyeza inalia nikimbia, anasema we mlinzi gani unaogopa mlio? Ananiambia akanifukuza kazi siku hiyo. Kumbe uoga ni kitu mzuri natakiwa kuendelezwa.
Na sio kwenye hiyo lakini bwana, sio kwenye hiyo.
Eh? Sio kwenye ona yule anacheka, acha hii, fanya hii, wewe unacheka nini wewe?
Huyu bwana. Basi toka uanze hii, acha hii, fanya hii, tutakoma humu ndani.
Si yule pale ananicheka kwa sababu niliogopa mlio wa puto.
Ehe. Mwambie basi.
Toa hoja yako hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo.
Ni kweli, na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, tuendeni kwenye passport.
Mambo vipi Mtanzania? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema kutokujua kusoma na kuandika kuna athiri vipi maisha yako? Tuingie mtaani kusikia maoni ya wananchi.
Ninavyojua kusoma na kuandika, kwanza natoa ujinga, Kwani nafahamu mambo mengi sana.
Nisingejua kusoma na kuandika, yani ingeniathiri katika maisha.
Mwanadamu anavyokosa elimu, ina maana kwamba hana mchango wa mawazo kwa viumbe wenzake. Kwa hiyo ni hasara ambayo kubwa sana kuliko hasara zote.
Unaweza ukapita sehemu watu wamesema kwamba usipite, ni hatari, lakini unapita hujui, mwisho wa siku unakuta kitu cha hatari.
Hata ukiajiriwa kwenye duka la mtu hutaweza kufanya biashara yoyote, kwa sababu hujui kusoma wala kuandika.
Baada ya hiyo basi, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, ingia YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz, toa hoja.